Sasa nini unashindwa kufanya?
Kutembea vizuri, kusimama muda mrefu siwezi,
Ukitembea unakuwa unasikia nini?
kama vile goti linapishana, yani linahamahama.
Okay. Huyu anasikia kama goti linapishana, lakini ukitembea unasikia?
Mimi nateseka sana.
Ndio. Umekuja nani?
Mke wangu alishida sana. Mke wangu nimekuja naye, nimekuta magoti yanauma, alafu tumbo. Katika siku zake za hedhi anakwenda kwa wiki, hata unaweza akaenda kwa mwezi mara mbili.
Touch. Loose. Toka haraka ndani. Toka kwenye mwili. Toka kwenye mwili. Toka kwenye mwili. Leta Bwana tufungue miguu yake. Bwana tufungue miguu. Ona miguuni. Ona miguuni. Twende twende, umepona, simama. Twende sasa. Usilie, nyanyuka mama, umepona. Mwambie akimbie, mpe njia hapo. Mpe njia, twende twende twende. Haya twende. Njoo kae hapa. Njoo kae hapa. Njoo kae hapa wakuone.
Nina mwaka wa 6, siwezi kwa kweli kubeba hata maji ya lita 10 hivi nipeleke chooni, mpaka nipelekewe maji ya kuoga.
Namshukuru Mungu kwamba nimeona kabisa, nimeona zoezi kapiga mpaka sasa hivi ananyumbulika hapo mbele.
Ndiyo, umeonaje hapo? Zungumza. Ndiyo kabisa.
Ni kazi ya Mungu hii.
Hujawahi ona mama?
Sijawahi ona.
Hujawahi?
Nisidanganye, mpenza kusema kweli kwa Mungu.
Kuna watu ambao huwa hawaamini, wanafikiri kwamba wewe hapa unatunga. Waeleze mateso uliopitia na vile umetumia gharama kwa ajili ya mke wako. Ndiyo.
Yawezekana kwenye 200,000 na kitu zimezidi.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa lolote lile ambalo Mungu amenitendea ni haki na ni lazima na ni wajibu nimshukuru Mungu.
Ndiyo baba. Amen. Kabisa.